Kitaa, mitaani sisi, karibu kitaa kuwa mdadisi. Kuna mambo mengi utajua, tega sikio kusikia. Time ni hii, sogea, jifunze na kugundua. Sokoni, barabarani, njiani, vichochoroni, nyumbani na mashuleni, popote mitaani.
It's time for
Street Afya.
Mimi kwa utafiti wangu naona Tanzania corona haipo.
Hamna, sio muhimu sana.
Sawa, ni kwa manufaa ya shirika la afya labda duniani kutangaza habari za wagonjwa, lakini kwa mtazamo wangu mimi naona ni kama kuwapa tu watu hofu, kwa sababu corona ni ugonjwa nimesema, lakini ni sawa na ugonjwa mwingine. Kwa hiyo kutangazwa ni sawa tu, lakini haina maana sana, hasa kwa sisi Watanzania tuliojengwa katika misingi ya kiimani, kutangaza maswala ambayo sio habari njema kwetu.
Ndiyo, naamini kuna sababu ya kwanza, kabla Mheshimiwa Samia Suluhu hajaingia madarakani, kulikuwa na Rais John Pombe Magufuli alitoa sababu za kupambana na hilo janga la COVID-19. Alisema watu tuvae barakoa, tukae mita kama 1.5 hivi, alafu tutumie kiwiko, alafu na kunawa maji kwa sabuni na maji yanayotiririka.
Ndio, kwa sababu vijana ni ndio nguvu kazi, yani tukipewa nafasi tunaweza tukapambana ile ugonjwa wa corona ili tuokoe vijana kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Yani kwa jinsi ninavyoona viongozi jinsi wanavyopambana na vijana, mimi naona imefanyika juhudi kubwa sana, na naomba utawala, viongozi wafanye kazi za ziada zaidi ya hapa.
Sio suluhisho sana, hamna chanjo ya corona, yani haisaidii hata kuna nini kuhusu tiba hizo za corona, tunaweza kujifukiza na dawa za asili.
Kutokana na ubabaishaji na taarifa nyingi ambazo tumezisikia, yani naweza kusema chanjo sio suluhisho. Ishu kubwa sana ni kudumu katika imani, kuamini kwamba korona haitatupata na kumwomba Mungu peke yake.
Hapana, sina wasiwasi wowote, sina wasiwasi wowote la wimbi lingine la corona.
Mimi kwa uelewa wangu na kwa utambuzi wangu naamini kwamba corona Tanzania tumeishinda.
Ndiyo, ninaamini kwa sababu kwanza kiongozi wetu ambaye kwa sasa ni marehemu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alitujenga katika misingi ya kiimani sana kwa kutangaza kwamba tusiwe na hofu kwa sababu ni sawa na magonjwa mengine tu. Kwa hiyo sisi haitupi shida, na kwa sababu kwa jinsi tunavyoendelea na shughuli zetu na huku dunia ikiwa imetangazwa kwamba duniani kote korona ipo, lakini kwa jinsi ya ile misingi ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliyotujenga, tunaamini kabisa korona hata kama ipo sisi kwetu hakuna. Kwa hiyo hatuna shida na kusema kwamba labda tuone kwamba yani hilo ni tatizo kwetu. Kwa hiyo sisi tunaona kama korona ipo, lakini si kwa hapa.
Ndiyo, naamini hizo njia tukizitumia zile njia tunafukuza kabisa corona hapa Tanzania.